Leo tunatoa zawadi hizi katika promotion iitwayo Vuna na Tigo Pesa. Promotion hii imekuwa ni promotion ambayo imehusisha wakulima wote ambao walitumia Tigo Kilimo kwa kupitia draw ambayo imefanyika siku chache zilizopita, na kwa draw hii tumepata washindi 20 ambao wanajishindia bidhaa mbalimbali kama mnavyoziona hapo kulia kwangu. Vitu vizuri kabisa, tuna pikipiki, tuna fridge, tuna TV na pia tuna simu za mkononi. Hii yote ni kwa ajili ya kuwashukuru na kuhamasisha wakulima waendelee kutumia Tigo Pesa kwa kupokea malipo yao ya kilimo na pia huduma zetu zote za Tigo tulizonazo. Ushirikiano wetu wa kimkakati kati ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika yani TCDC umetuwezesha kufikia vyama vya msingi vya ushirika AMCOS zaidi ya 300 na kuwafikia wakulima zaidi ya 50,000 nchi nzima. Mshirikiano wa Tigo Pesa na AMCOS umetuwezesha kulipa zaidi ya bilioni 100. Nadhani tumesikia kwa mkoa wa Mtwara, Lindi na Pwani tumelipa bilioni 5.5, lakini nchi nzima kwa msimu uliopita tumeweza kulipa bilioni 100 kwa wakulima zaidi ya 50,000. Asanteni sana sana kwa kuendelea kutuamini kuwafikishia fedha zenu kwa urahisi, uharaka na kuhakikisha ziko mikono salama.
Kwa wale ambao tumefanya huduma ya kifedha kwenye mazao yetu ya korosho na mazao mengine kupitia mtandao wa Tigo Pesa. Kwa hiyo kwetu sisi kampuni ya Tigo, ninawapongeza sana kwa initiative hiyo, ninawapongeza sana kwa ubunifu wenu, lakini ninawapongeza sana kwa huduma nzuri mlioitoa kwa wakulima wetu. Ni ukweli usiopingika, hata kwangu pale kwenye wilaya inayohudumu Tandahimba, wakulima wengi wamepitishia malipo yao kwenye kampuni yenu ya Tigo Pesa, na mpaka sasa nakiri kwamba hakuna mkulima hata mmoja ambaye amekuja kulalamika kwenye ofisi yangu au ofisi zozote zilizo chini yetu pale kwamba hajalipwa malipo yake au amecheleweshewa malipo yake. Kwa hiyo niwapongezeni sana Tigo kwa huduma nzuri mnaoifanya kwa wakulima wetu. Kama tulivyosema mwanzo, tunajua mmekuja kutoa shukrani na zawadi, lakini najua mmekuja kufanya kitu kikubwa zaidi, na ninaomba hiki mkifanye vizuri zaidi, kwamba mmekuja kupata mrejesho wa huduma mnayoitoa. Ninaomba mrejesho mtakaopata hapa ikawe chachu ya kufanya vizuri zaidi katika kuwahudumia wakulima wetu. Sisi serikali, raha yetu kama Mheshimiwa Rais anavyoelekeza ni kwamba mkulima aweze kupata huduma bora kwa wakati na iliyo ya uhakika. Kwa hiyo mrejesho mtakaopata hapa kwa wakulima wetu na wadau wote waliopo hapa, basi naamini itaenda kuongeza utendaji wenu na wakulima wetu wataendelea kunufaika na kupata fedha zao au malipo yao kwa wakati na malipo yaliyo bora. Niwaombe ndugu zangu wa Tigo, muendelee kuboresha huduma, mnafanya vizuri, lakini endeleeni kuboresha zaidi. Nyinyi ni wabunifu, endeleeni kubuni zaidi ili na wengine waige, lakini yote tunakuja kukutana kwenye kumhudumia mwananchi huyu ili aweze kupata huduma bora zaidi. Mungu awabariki sana katika kazi zenu, na sisi serikali tuko pamoja nanyi, tutaendelea kufacilitate kuhakikisha mnafanya kazi zenu katika mazingira rafiki, ili sote, narudia, tuendelee kumhudumia huyu mwananchi ambaye ndio pointi yetu wote katika majukumu yetu. Kwetu sisi viongozi wa vyama vya msingi na viongozi wa vyama vikuu, niwapongeze kwa kushirikiana na wenzetu wa Tigo katika huduma hii kwa wananchi, lakini niwaombe vile vile tuendelee kwenda kuongeza kasi na uharaka wa kumhudumia huyu mkulima. Uchakataji wa malipo yao ufanyike kwa haraka kama ambavyo inafanyika, lakini tukiongeza itakuwa ni vizuri zaidi. Mnafanya kazi nzuri, narudia, lakini twende tukaongeze tena ili mkulima huyu aweze kunufaika na kupata malipo yake, jasho lake lile kwa wakati.
Twendeni tukasimamie ubora wa mazao yale ambayo wakulima wanayaleta kwetu. Kama wewe ni chama cha msingi, unajua wajibu wako ni nini katika usimamiaji wa ubora. Wewe chama kikuu, wajibu wako ni nini? Basi sote kwa umoja wetu twende tukafanye kazi hizo ili tuongeze ubora wa mazao yetu, uzalishaji, tija, lakini kikubwa zaidi mkulima aweze kunufaika. Kwa ndugu zangu wakulima, hongereni kwa kuchagua Tigo Pesa, lakini hongereni kwa kuchagua kampuni hii kufanya nayo kazi. Kama nilivyosema awali, sijasikia malalamiko yoyote kwa upande wa kule wilaya ya Tandahimba, lakini hapa namwakilisha mkuu wa mkoa, napo sijasikia malalamiko yoyote. Kwa hiyo hongereni kwa kuchagua kampuni hii.
Mimi naitwa Musa Medi Mngeresa, ni mwenyekiti wa chama kikuu mkoa wa Pwani Koleko. Nimesimama hapa, nimekuja kumpokelea zawadi yake mkulima wangu huyu, mama kutoka pale Rufiji. Chama anachohudumu ni Ikwiriri AMCOS. Leo asubuhi wakati nawasiliana naye baada ya kupata taarifa hii, kitu cha kwanza aliniambia nichukue nafasi ya kuomba radhi Tigo. Anaomba radhi yeye binafsi, lakini kama mimi kiongozi wake wa chama kikuu pia naomba radhi sana sana nyie Tigo, kwa sababu wakati anapewa taarifa hii aliwajibuni vibaya sana kwa kauli aliyeniambia. Aliamini amevamiwa na matapeli, wanataka kumtapeli. Mwanzo aliyempigia simu alimwambia ujihudumie, kula na nauli, ukifika Mtwara utalipwa. Akasema uwezo huo mimi sina. Akarudi, alivyorudiwa akatumiwa pesa kiasi cha 200,000 na kitu. Akaona huu ni mtego, ndo akaanza kuporomosha maneno yasiyokuwa ya kibinadamu na mwisho kutukana. Kwa hiyo leo nilivyompigia mimi simu, kwa sababu ananifahamu, alianza kuniomba radhi mimi, lakini alinituma niombe radhi Tigo. Hakuamini alichoambiwa, aliona kama imevamiwa na matapeli, kwa sababu anasema dada yake aliwahi kutapeliwa kupitia simu, mambo kama haya. Kwa hiyo meneja wa kanda, nichukue fursa hii mbele ya mgeni rasmi, namwombea radhi huyu mteja wenu, na mimi binafsi kama kiongozi wake naomba radhi kwa yaliyotokea. Mjue haya mambo mezali mageni, mambo kama hayo kutokea ni jambo la kawaida, na yule aliyepiga simu kama alijibiwa vibaya, naye tunamuomba radhi, kwa sababu haya mambo mageni lazima yataingia na ugeni. Kwa hiyo muwe na hizo, ni changamoto tuichukue tu kama fursa. Naombeni sana radhi. Hawahi kupata rafiki sisi wakulima wa Tanzania. Tunawashukuru Tigo kuanza urafiki na sisi. Tunawaomba sana urafiki huu uwe wa tija. Tumeanza vizuri, lakini mimi naamini unaweza ukawa urafiki wa tija. Tunaomba urafiki uwe na tija, kwa sababu sisi wakulima hatuna rafiki. Kwa hiyo mezali tumeanza upatna huu, basi uwe bora kwenu na sisi wakulima.
Anaitwa Zuena Ramazani Semanda, natokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe.
Tunakushukuru pia mzee wetu Mr. Ali Masanya,
Ni mkulima wa korosho, nalima ufuta, nalima mbaazi.
umeupiga mwingi kweli,
Nashukuru sana Tigo, nashukuru sana Tigo.
safi sana.
Yaani tangu nalima mpaka sasa hivi leo, yani nashukuru kwa kupata zawadi hii.
Lakini tunasubiri kidogo kama sekunde chache hivi.
DJ kijana, sasa ni wako, weka vitu, bandika bandua, bandika bandua mpaka mwisho.
Nimepata zawadi ya pikipiki, lakini nashukuru sana viongozi wote,
DJ mzee anaondoka sasa.
Sawa, tunasubiri kama dakika chache kidogo.
kuanzia viongozi wa Tigo, viongozi wa serikali. Lima nimepitishia Tigo na kweli nimeletewa pesa yangu kwenye Tigo bila wasiwasi, sikupata mgogoro wowote. Nashukuru sana, na leo nashukuru nimepata pikipiki kwa ajili ya kilimo hicho hicho na Tigo, na washukuru. Mwenyezi Mungu awajalieni mzidi, mtandao uzidi kuendelea. Pikipiki mimi itanisaidia kwa sababu kwanza mimi mwenyewe mkulima nalima, kwa sababu nalima, kuna shamba lingine liko hapo nyumbani, kuna shamba lingine liko mbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yani awajalie, mmenipa wepesi wa lile pikipiki, naweza nikaenda shamba na nikarudi.